Naam, kama utakumbuka miaka kadhaa iliyopita mama yake na Diamond Platnumz aliweka wazi kuhusiana na nani ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, huku akisema kwamba ukoo wa Diamond Platnumz ni wa Mzee Nyange. Kama utakumbuka ni miaka kadhaa iliyopita. Sasa leo tena mama yake na Diamond Platnumz amefunguka kitu baada ya Diamond kufanya mahojiano katika kipindi fulani ambacho kinaitwa Way Up, ambacho hicho kinaendeshwa na mwanadada ambaye anaitwa Angela. Ni moja kati ya vipindi ambavyo ni maarufu sana, ambavyo pia vinakutanisha watu maarufu kibao ambao wamekuwa wakifanyiwa mahojiano katika kituo hicho. Sasa Diamond Platnumz pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kufanya mahojiano na mwanadada ambaye anaitwa Angela. Alifunguka vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake, maisha yake, lakini pia kuhusiana na baba yake mzazi ambaye watu wengi walikuwa wanamfahamu kwamba ni Mzee Abdul, lakini Diamond Platnumz akaweka wazi kwamba baba yake mzazi anaitwa Salum na sio Abdul kama jinsi ambavyo watu wengi hapo mwanzo walikuwa wanafahamu. Imeonekana hivyo kwa sababu Diamond anasema kwamba katika familia ya Mzee Abdul, mama yake na Mzee Abdul alikuwa hamkubali kabisa Diamond Platnumz, huku akiashiria kabisa kwamba sio mtoto wao, kitu ambacho kilimfanya Diamond Platnumz kuanza kuumia kipindi hicho. Hapo ndipo akaambiwa kwamba mtafute mtu fulani na umwambie kwamba mimi ni mtoto wa Sandra, atakukubali na yeye ndiye baba yako mzazi, anaitwa Salum. Sasa leo mama yake na Diamond Platnumz kwenye moja na mbili huko kwenye mitandao ya kijamii ameweka wazi kuhusiana na majina ambayo Diamond Platnumz kwa sasa anayatumia. Diamond Platnumz kwa sasa anaitwa Naseeb Salum Iddy. Naseeb Salum Iddy ndio jina ambalo Diamond Platnumz kwa sasa analitumia, na hiyo ni kwa mujibu wa mama yake mzazi alivyoweza kuandika baada ya watu wengi kuanza kuzungumza vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba mara nyingi sana mama ndiye ambaye anafahamu mtoto ni wa nani, kwa hivyo hakwepeshi kwa kile ambacho amekisema. Lakini pia hata Diamond mwenyewe anasema kwamba kipindi hiko alichomfuata Mzee Salum na kumwambia kwamba mimi ni mtoto wa Sandra, alimpokea kwa upendo mkubwa, akampa hela kiasi cha $1 hivi, kwa hivyo ni kama 2600-500. Lakini pia alimpa na wali, kitu ambacho kilimfanya Diamond Platnumz kuona utofauti kati ya baba ambaye yuko kule anamlea kama hamlei vile. Ameona utofauti mkubwa. Hapo ndipo mara ya kwanza akahisi upendo wa baba. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana kwa baba kuonyesha mapenzi kwa mtoto wake, ili mtoto baadaye asije akabadilika na ukaanza kusema kwamba nilimlea, alinifanyia hivi na hivi na vitu kama hizo. Kwa sababu Diamond pia licha ya kwamba huyu baba ni baba mlezi kwake, lakini pia amekuwa akimsapoti kwa hapa na pale. Hata Mzee Abdul mwenyewe amekuwa akifunguka akisema kwamba amekuwa akipata msaada, ijapokuwa sio ule mkubwa sana, lakini hata huo ambao unaupata pia unamtosheleza. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakometisha ile kinoma noma.